Maji ya chemchemi ya moto. Maji ya chemchemi ya moto yanabubujika kutoka kwenye miamba ya milima iliyoko bonde la Ufa katika hifadhi ya Ziwa Manyara lililoko kati ya mikoa ya Arusha na Manyara kaskazini mwa nchi. Maji ya chemchemi ya moto ni kivutio cha utalii. Watalii wengi kutoka ndani na nje ya nchi hufika katika kivutio hiki, wengine wakikihusisha na imani mbalimbali.
Haya maji moto nilikuwa nasikiaga zamani sana, maji moto, maji moto, sikujua kwamba maji moto yakoje. Leo nimefika mwenyewe hapa, nimepata uhakika kwamba ni maji moto kwa macho yangu na kuyagusa.
Tumehakikisha kwamba maajabu ya Mungu yapo kweli duniani. Maji ni ya moto kiasi kwamba yanachemka, huwezi kugusa wala kuweza kuweka kidole chako kwa dakika moja au sekunde hata kwenye maji haya. Ni ya moto kiasi kwamba yanachemka. Sasa hatujui maajabu ya Mungu yapo kweli. Sehemu hii ni ya utalii wa kweli ambao mimi kwa mara yangu ya kwanza nimeuona kwamba unawafaa watu wote kuona, kufanya ziara za ndani.
Maji ya chemchemi ya moto wengine huamini kuwa yanatibu maradhi katika mwili wa binadamu.
Nachota haya maji ya moto ambayo yako katika hifadhi ya Manyara. Hii ni baada ya kupata taarifa kwamba ni maji ya moto na yanatibu kifupi magonjwa ya ngozi kama mapunye, harara na kuondoa fungus kwenye vidole na sehemu zingine ambazo zote zinaweza zikahifadhi fungus.
Kwamba hata watu wote waweze kufika mahali hapo, ili pia iwe na manufaa kwao pia kwa ajili ya kama madawa ambayo unayotumia kama dawa za asili kwa ujumla, kwa sababu ni elimu inayotolewa. Kwa sehemu nyingine tunaona kwamba haya maeneo ni mazuri, ni mazingira ambayo inayovutia.
Imani iliyojengeka kwa baadhi ya watu kuwa maji ya moto ya chemchemi ni nguvu za kiimani inakinzana na tafiti za kisayansi. Yese Nkingiri ni mtaalamu wa miamba.
Mara nyingi tunaamini geologically ni kwamba hayo maji yanatokana na miamba iliyoko chini. Unajua ile dunia kwa ndani ni hoti. Kama unakumbuka zile jiografia zetu za kule chini kule, kwamba dunia imegawanyika ina matabaka matatu, kuna ile la juu, la katikati na la ndani. Sasa kwenye yale matabaka ya ndani kuna joto, pako hoti. Sasa ile temperature iliyoko kule ndani ndo mara nyingi inachangia kupata maji ya moto. Na kitu kingine, hiyo temperature kwa nini yanaendelea kuwa hoti labda muda mrefu, ni kwa sababu ile miamba kule chini huwa haipotezi joto, ni hot always. Kwa hiyo maji yote yanayotoka pale yatakuwa yanapata joto kuja huku juu. Na kitu kingine ambacho kinachangia kwenye hizo kusababisha kupata hizo tunaziita hot spring ni inaweza ikatokana pia na volcanic actions. Kwa sababu ile magma inakuja ikiwa hot, ikipita sehemu ikakuta kuna maji labda yamekuwa trapped kwenye rock, yale maji yatapata joto, na in case ukipata yale maji ukayadrill labda au kwa namna yoyote yakaja juu, yatakuja na lile joto lake.
Utalii ni fursa nyingine ya kujijenga kiafya na si kama wengine wanavyoamini kuwa ni upotevu wa muda na fedha.
Kwanza tunaondoa stress, unabadilisha mazingira ya pale unapoishi na unaona na wanyama na uumbaji wa Mungu sehemu ya asili, kama tulivyoona hot spring hapa Manyara. Sasa kwa hali hiyo, mi naishauri serikali uhamasishaji uongezeke ili watu wengi wafaidi haya mambo ya asili ambayo Mungu ametujalia. Sehemu nyingine duniani watu wanaitafuta.
Hifadhi za utalii nchini zipo nyingi na zenye vivutio mbalimbali. Changamoto iliyopo, watalii wengi ni wa kigeni kutoka nje ya nchi.
Hapa naona wageni watupu hapa, lakini sisi wenyewe kina yake sisi hatujioni. Kwa hiyo tukazane sana tuwe wengi huku ili tuboreshe uchumi wetu, sababu tusitegemee tu dola kutoka nje, hata za kwetu tulete tuzichangie hapa, ili zikijumlishwa na hizo dola tupate fungu, serikali isonge mbele.
Sio mara yangu ya kwanza kufanya ziara hii ya ndani, nimeshatembelea mbuga nyingi ikiwemo na hii ni kama mara ya tatu hivi. Sikubahatika kukuta umati wa watu namna na magari namna hii. Hata maeneo yenyewe ya utalii yameboreshwa. Kwa hiyo ni uthibitisho dhahiri kwamba Royal Tour ndio imetoa majibu haya.